Yaani kwa bahati mbaya mimi kuna wakati nagombana na ndugu zangu kwa sababu kuna vitu wanaviona kwenye mitandao alafu wanaamini ndio uhalisia. Yaani Mwakinyo kakataa milioni 700. Sasa unajiuliza kuna Mwakinyo mwingine yuko Arusha kafanana na mimi ndio ameongea na huyo hiyo 700 au imekuwaje? Kwa sababu vitu vingine unaviona kwenye mtandao alafu kimsingi wewe havikufikii. Yaani huyo promoter anaolitaka hilo pambano asipite kwa mtu yoyote, anifuate mimi. Aniambie ana shingapi yeye, alafu mimi nitamwambia anataka shingapi. Nastahili. Kwani mimi nani? Wewe unanichukuliaje? Nikitaka bilioni 7 nastahili kwa sababu mimi ndio Tanzania 1, ndio Afrika 1. Yaani hakuna namna utaliepuka jina langu kwenye ngumi. Sijui unanielewa? Ndoto yangu ya kwanza kwenye ngumi ilikuwa ni kupigana kuhakikisha mama yangu mzazi halali njaa. Lakini ndani ya kuliweza hilo, baadaye nikawa na ndoto ya kusema nataka siku zikiongelewa ngumi Tanzania kila mtu alitaje jina langu. Leo mimi nataka nikiacha ngumi Tanzania tufikie kwenye pointi ambayo mtoto akiamua acheze mpira wazazi wake wamwambie nenda kwenye ngumi, kwa sababu kuna vitu vikubwa Mwakinyo kavifanya. So tusiendeshane kizezeta. Bondia wenu yule, ukisema hivyo watu wanakuona kama unabeza uumbaji wa Mungu. Yale macho yake kugeuka kama korodani zinatazamana, alipigwa ngumi Russia, sio kama ndo alivyozaliwa. Kwa hiyo nikiongelea, nikimtolea mfano huu haimaanishi kama nimekashifu uumbaji wa Mungu, ni kwa sababu ni bondia ambaye alishindwa kujilinda. Kwa hiyo pambano kama lipo, wawekezaji wanitafute mimi ili kusiwe na hizi stories za amekataa milioni 200, 350. Na promoter wa mwisho alokuja ni Shomari Kimbao, aliniambia mshindi atakapewe gari. Nao maboksa wengi ambao wanafanya nao mazoezi kila siku, lakini kwa viwango vyao vya sasa hawawezi kupigana. Yaani sijajiridhisha nao, lakini bado naona wako vizuri. Kwa hivyo nafikiri wanahitaji muda, labda pengine baadaye. Watu wakiwa na furaha ndo wanafanya vitu ambavyo hawatarajii kuvifanya. Sasa natamani yani nione ile aina ya kiwango ambacho natamani kukiona ndio naweza kusema. Kwa mfano siku moja bwana Slimu aliandaa pambano lake Masaki, nilienda, alafu kuna dogo akaja akapigana ngumi ambazo sijategemea Tanzania kama kuna watu wanapigana hivi. Kwa hiyo ilikuwa imenishock mimi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo nikatamani kufanya vitu vingi kwenye maisha yake. Na hata promoter Semunyo nilimuomba pia, bwana mpe nafasi udogo apigane, ana uwezo mkubwa tuuendeleze. Kwa pengine naweza nikaona mtu ambaye ni bora zaidi ya huyo nikahamasika kufanya kitu, lakini siwezi kuahidi kwa sababu sijaona. Lakini ninachoweza kufanya kushirikiana na Big Time ni kuwapa nafasi ili tuone uwezo wao.
Mara mwisho pia ulikuwa kuna mabondia ambao wako.
Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Haji, yuko Mwanza huko. Tulikuwa na mpango wa kufanya pambano kubwa, lakini tulikuwa hatujapanga siku wala mwezi. Ilikuwa ni katika maongezi ya kawaida. Kwa Semunyo alivyonifuata tukazungumza kuhusiana na hili swala, ilikuwa inaleta ukakasi sana hata kuamua unapigana na nani, kwa sababu kuna muda mrefu hakuna mtu ambaye angekubali, unless kwa bondia kama mimi ambaye sio lazima nipigane ndio niweze kuishi maisha yangu ya kawaida. So ndio maana mimi nimekuwa tayari kufanya hivyo, kwa sababu huwezi kumfunga mtu kwa muda wote ule. Kwa hiyo nafikiri tutavuta subra mpaka mwezi wa 12. Ikiwa kutatokea chochote sawa, lakini kwa sasa focus ni hiyo, kwa sababu nao uwezo huo. Na mfano mwingine hai ambao unaweza kukomesha swali lako ni kwamba kwenye familia mara nyingi wazazi wanapolea binti anahusiwa sana ajitunze, maana yake kule kutotumika sana ndo kunapandisha thamani yake kwa mume atakayekuja kumuoa au kumchumbia. So ilikuwa na maana hii mimi kutokupigana kila wakati, kwa sababu imefanya hamu kubwa ya mashabiki zangu na kiu yao ni kutaka kuniona mimi sasa. Sometimes na posti nimefiwa, watu hawaniambii pole, wananiambia unapigana lini wewe fala, sisi tumekaa tu nini. Hiyo ndo nilikuwa naitaka na ambayo kwa naamini washabiki zangu watakuwa na wakati mzuri sana wa kitu kinachokuja, na wataalamu wanasema chakula kizuri hakiivi kwa moto mkali. Kwa hiyo nataka maandalizi ya polepole ya muda mrefu ili niweze kuja kufanya kitu kikubwa tarehe 26 ndani ya Boxing Day.
Cha kumalizia hapo, aina gani ya wadhamini ambayo wanaruhusiwa kushiriki?
Wadhamini wote waje, mpaka wanaotengeneza mabarafu. Kwa hiyo sisi tutachagua tu wenyewe watu gani tunaweza kwenda nao, gani hatuwezi kwenda nao. So hatujalenga watu wa aina fulani, tunataka kila watu ili kuona tunalifanya hili jambo kwa ukubwa ambao tunauona, kiasi ambacho kimenifanya mimi nitoke Tanga kuja hapa kukaa kwenye press conference na kutoka hapa kuelekea Mwanza kupigana. Mimi katika kitu sijawahi kwenye maisha yangu niwaambie, yani marehemu mamangu hakuwahi kuangalia pambano langu la aina yoyote lile mpaka anakufa, hajawahi kuangalia pambano langu la aina yoyote.
Na nikipigana huwa anaingia chini ya mvungu, anafunga mlango mpaka asikie watu wanang'ara huko ndo anajua oya oya, analala. Tena haangalii wala haulizi mtu. Asubuhi tu watu wanakuja wanampongeza hivyo. Kwa hivyo pia na pata mashaka sana, yani mama umeweka mtoto miezi 12 tumboni, unapataje ujasiri kuona mtoto? Au ndio kunguri? I say, kocha, siwezi kusema hivyo. Unaelewa bwana? Mimi sio Mungu na sina mamlaka ya kufanya hivyo. Kwa sababu hata ambao walikuwa kabla yangu walijiona wao ndio wa mwisho. Lakini Mungu akanitoa mimi kwa staili ambayo haijulikani. Kwa hiyo naamini wapo Mwakinyo wengi sana. Na ndio maana hata lengo letu sisi kwenda Mwanza sio kutoka na mabingwa hapa twende nao kule. Ni kama tutachukua maboksa hapa kupitia Peak Time ni wachache tu, lakini asilimia kubwa tutoe wa kule, pengine labda tutakuwa na Mwakinyo mwingine atakayewakilisha Mwanza vizuri. Hiyo ndio maana ya hii fight. Na chengine niweke wazi ni kwamba mimi sio bondia ambaye lazima nipigane ndio niishi. Kwa hiyo pia wasingekuja Peak Time kuni approach tufanye hilo jambo kwa maslahi makubwa ya kutengeneza Mwakinyo wengine, pengine leo nisingepigana na dunia bado ingekuwa shwari na hakuna ambacho kingesimama kwenye maisha yangu kama kawaida.